Mtazamaji wa Global TV, hapa ni Sabasaba. Tumewaona Kombolela wakiwa kwenye stage wakijiintroduce, lakini wamefanya mambo makubwa na shangwe lilikuwa ni kubwa sana la mashabiki. Wamekutana uso kwa uso na mashabiki wao. Niko na Dr. Abbas, Mr. and Mrs. Abbas wako hapa. Habari yako?
Salama salama.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Naona uko na Mrs.
Niko na mke wangu wa pili Chiku binti Kikala.
Chiku, habari yako?
Safi, mambo.
Mr. umemuona kwa macho mawili?
Nimemuona.
Unampendeaga nini kwanza?
Unajua naheshimu ndoa. Naheshimu ndoa kwa sababu nilipotoka nyumbani kwangu masomo zangu waliniambia kwamba utakutana na mabaya na mazuri. Kwa hiyo yote nahitaji subra.
Na ni changamoto gani unazopitia kwa mume wako?
Nyingi tu kama kupigwa, napigwa, nasingiziwa vitu ambavyo sio, ambavyo sijavifanya. Yaani tafrani nyingi tu ambazo naipata kwa huyu bwana.
Abbas, ni kitu gani ambacho kinakuchukiza kwa mke wako kwenye Kombolela?
Chiku ni mwanamke mzuri, lakini kuna vitu najua kama mwanamke anatakiwa anapovifanya mwambie mume wake. Mimi ni mwanaume ambaye sipendi kupewa taarifa, napenda nishirikishwe jambo na nishiriki kwenye sehemu ya maamuzi. Kwa hiyo moja ya vitabia tabia mke wangu anaweza akaamua akatoka, na anapenda kwao kweli kweli, akafanya vitu anakuja kunishirikisha matokeo. Kwa hiyo kama mwanaume napenda nishirikishe kabla hajafanya maamuzi. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa likinikwaza, yule bwana aliyezaa naye yule anakuja kuleta fujo nyumbani, alafu mimi Dr. Basi nikae kimya kweli kweli? Hapana, hilo siwezi kukubaliana nalo. Lazima nyumba yangu iheshimike. Pale ni nyumba ya balozi, ni diplomatic house. Kwa hiyo kale kajitabia, na nilimwambia yule bwana, siku nyingine risasi zitaunguruma na nitampoteza kwenye uso wa dunia, kwa sababu yeye ndio anayesababisha kwa sehemu kubwa tuweze kukorofishana na mke wangu hapa.
Kwa nini huwa unamruhusu mzazi mwenzio aweze kufika nyumbani kwa Mr. wako?
Mimi mwenyewe nashangaa pale kafikaje, sijui. Wala hakunipigia simu, yeye kawasiliana na mwanae Taia. Kwa mimi sijui kafikaje fikaje.
Ni sini gani ambayo wewe inakuvutia sana kwenye Kombolela, unahisi kwamba kuwepo kwako mule wala hawajakosea kukupigia simu na kukupa simu?
Napoonewa. Hajakosea kabisa. Sini nyingi ambazo zipo ambazo zinanifanya, yani naona kabisa mwandishi hajakosea. Ni upande wa mume wangu, ni upande yani character anayocheza ya mimi na mume wangu, kwa sababu nimeyapitia.
Familia, wewe ndio mtoto ambaye unaonekana umeenda kwa mtu mwenye pesa na familia yenu ni duni kabisa, na wewe unapoenda kusaidia lakini hawakuelewi kabisa, kwako inakukata kiasi gani?
Inanikata kwa sababu mara nyingi unapotenda wema at least usirudishe, lakini unategemea japo hata theluthi ya wema wako uupate, shukrani uipate, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amesema mshukuriane. Unamshukuru Mwenyezi Mungu na nyinyi binadamu mshukuriane. Kwa hiyo utegemei kikubwa kutoka kwao, lakini hata theluthi niipate ya shukurani, siipati. Kwa hiyo kwa mume wangu mtihani, kwa ndugu zangu ni mtihani.
Kuna sini ambayo ishai kupita kwenye Kombolela hii inayoendelea, ambayo uko ndani yake, ambayo ni maisha yako ya kawaida kabisa ambayo ushai kuyaishi?
Zipo kadhaa, lakini kiuhalisia katika maisha ya kawaida sifanani na ile character anayoicheza ya Balozi Dr. Abbas.
Ni sini gani ambayo inafanana na balozi?
Sini ambayo inafanana iliwahi kuruka msimu wa kwanza ambako ndo nilikutana na Chiku na tukawa tumekaa mahali tunapeana mawaidha, tunapata kinywaji laini, na wakati ule kama mwanaume ndo nilikuwa nambembeleza bibie hapa aweze kubaliana na mimi aweze kuwa mke wangu. Lakini hizi character nyingine ambazo naona ni za kibandidu, za kikatili, za kupiga mwanamke, za kupiga ndugu wa mwanamke, sijawahi kuwa na character ya namna hiyo, kwa sababu ni mtu mwenye upendo kwenye familia.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kucheza hizi character za kumpiga mwanamke?
Ni ngumu sana, lakini kwa sababu ya kipaji, kwa sababu ya kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia na ule utaalamu wa kuweza kubeba uhusika. Nimecheza husika nyingi sana, lakini moja ya husika ambayo imekuwa ni ngumu sana ilikuwa ni hii ninayoicheza kwenye Kombolela, kwa sababu ni character ambayo sijawahi kuishi katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo iliniwia muda kuweza kuisoma script, kuielewa, kumuelewa mwandishi anataka nini na tabia aliyopewa Dr. Abbas ambayo inatakiwa ipelekwe kwa wanajamii weje. Na ni kweli ninavyozungumza, ndugu mwandishi, mimi ni mtu ambaye kila ninapokwenda nikutana na wanawake wananinyoshea vidole. Na kila mtu ananiambia usimfanyie hivyo Chiku, usimfanyie hivyo Chiku, usimfanyie hivyo Chiku. Na kuna maeneo mengine nimekutana na wengine wanataka kunipiga kabisa. Sema wewe ni mwanaume katili sana. Kwa hiyo nilichokuja kujifunza kwamba mazoezi niliyofanya ya kupeleka ule ujumbe kwenye jamii, ujumbe umefika kwa wenyewe, ndio maana wanajamii wamechukulia hili jambo kama liko serious kabisa, na nimefurahi kwa sababu hadhira imepokea ujumbe tuliokuwa tunaufikisha.
Na ilikuwaje siku ya kwanza unaanza kucheza na Chiku ambaye ni star mkubwa kwenye muziki wa taarabu hapa nchini Tanzania, akifahamika kwa jina la Jike la Chui, Hanifa Maulid? Ilikuwaje?
Kwanza ilikuwa ni fahari kwangu kucheza naye kwa sababu ni mtu ambaye ninamfahamu kwa muda mrefu na tumekuwa pamoja kwenye sanaa katika mazingira tofauti na kazi mbalimbali. Kwa hiyo kwanza kujua kwamba nacheza na mwigizaji mkubwa, mwenye uzoefu, mwenye uwezo, lakini ambaye amebeba uhusika wake, iliniwia rahisi kwa sababu hata tulipokuwa tunafanya mazoezi namna gani tuweze kucheza husika zetu, tulikuwa tuna chemistry, tumebond. Kwa hiyo ilikuwa rahisi ya kunielewa na ilikuwa rahisi mimi kumuelewa. Lakini kuna maeneo mengine ambako tunaongezeana maarifa. Anaambia hapa ongeza hivi, hapo kifanya hivi itakuwa nzuri, na mimi namwambia hivyo. Tukijaribu jambo letu limekwenda, na ndio maana tumebamba.
Neno moja kwa Mr. Abbas.
Ananipenda.
Mimi nampenda mume wangu, lakini ninachomuomba tu anapoambiwa kitu kwamba kitu fulani labda au anapoona kitu kimepotea, ajaribu kuchunguza, ajaribu asipendelee sehemu moja. Amebezi sana kwa Yasinta kuliko kwangu mimi. Lakini mimi nampenda, mimi ni mwanamke mwenye subra, naelewa nini maana ndoa na naipenda ndoa yangu. Na madhaifu yangu ayabebe. Sio madhaifu yangu ayaweke juu sana kuliko utu wangu. Nachomuomba tu arudi kwangu, simwambie kwamba muache mke mwenzangu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe karuhusu ndoa nne. Mimi nani nikatae? Nachohitaji heshima na kunitunza basi.
Neno lako kwa bodi ya filamu ambao wamewakusanya wasanii wote kwa pamoja kwenye stage moja na watu wameburudika sana. Na nyinyi mmepata nafasi ya kukutana na mashabiki wenu live moja kwa moja na kuzungumza nao, na vibe mlikuwa mnaliona. Neno lako moja, neno lako moja.
Mimi nawashukuru sana bodi ya filamu kwa kutukumbuka. Yaani najisikia fahari, naona mimi nina viongozi, naona tuna watu. Bodi ya filamu yani wanatubeba sisi wasanii, wanajitahidi kwa hali na mali kutuweka pamoja, kwa sababu hapa tupo Kombolela, lakini tunawaona wengine, tunaunganika nao, tunacheka nao. Viongozi wetu wa bodi ya filamu muda wote tunazunguka nao, tunacheka nao. Viongozi wengine wanakuja katika banda letu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo mimi najiona kwamba yani
Mimi nipende kuchukua nafasi hii kimsingi kuishukuru sana na kuipongeza bodi ya filamu kwa kufanya kazi nzuri, na kipekee nimpongeze sana Dr. Kasiga. Mimi wanamuita Chuma kwa sababu kwenye sekta ya sanaa huku tumekuwa naye kwenye uigizaji na amekuwa akitumia jina la Chuma. Kwa hiyo nimpongeze kwanza kwa kuweza kutukusanya wanatasnia pamoja, kukusanya waigizaji pamoja, lakini hata kufanya jambo hili la kihistoria. Hatujazoea kuwa na mambo kama haya yanayotokea katika matukio makubwa ya kitaifa. Kwa hiyo mimi ambalo niendelee kuwaomba wasanii mbalimbali katika sekta ya uigizaji, tumpe ushirikiano Dr. Kasiga, tuupe ushirikiano bodi ya filamu, wizara yetu ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, na zaidi sana tuendelee kumbeba Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, akiwa ni mwigizaji kindakindaki namba moja ambaye alitubeba katika uso wa dunia kupitia filamu ya The Royal Tour na Amazing Tanzania. Tuko pamoja naye na tunaendelea kutamba naye, tunatamba na serikali, tunatamba na rais wetu, na tunataka kumwambia Mama Samia Suluhu, Oktoba tunatiki kama kawaida.
mimi na mume wangu Abasi tunasema Oktoba tunatiki.
Tunatiki.
Bwana, mimi ni nani siseme hongereni sana kwenye Kombolela, Mr. Abbas pamoja na Mrs. wako kwa maana ya Chiku, ambao wanaonekana na wanafanya vizuri sana kwenye tamthilia ambayo inagonga mioyo ya watu mingi hapa nchini Tanzania. Nyuma ya kamera naitwa Zakaria Master Gamondi na mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.